Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Namungo FC umemalizika na Simba kuibuka kwa goli 1-0, na tunapiga story na mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani na tayari tuko na brother hapa. Mambo vipi?
Baridi kabisa. Vipi?
Safi. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Kasim Selemani.
Okay, Kasim Selemani, wewe ni shabiki wa Yanga bila shaka tumeona umevalia uzi wa Yanga. Leo umekuja kuangalia watani wako. Kitu gani ambacho kimekuvutia kuja kutazama mechi yao na Namungo?
Kwanza mimi ni mwana michezo. Mechi zote za Simba, mechi za Yanga nakuja, lakini mimi ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama hai.
Kiwango cha watani wako umekionaje siku ya leo?
Kiwango cha Simba ni cha kawaida sana. Ni cha kawaida. Na mimi napenda tu kuangalia ili kupata kujua kwamba tutakapokutana na mechi ya marudiano inakuwaje. Ndio.
Ameumiliki mpira vizuri sana kipindi cha kwanza, tumeona nafasi japokuwa kipindi cha pili amekuwa na mashambulizi kadhaa kadhaa. Unasema kiwango ni kibaya?
Ni kiwango cha kawaida sana kwa sababu hata Namungo wenyewe mimi nawalaumu sana. Namungo walimwacha Lusajo nje, walimwacha Kabunda nje, na baada ya kumuingiza Kabunda uwanjani kidogo mpira ulibadilika. Nafikiri hata wewe kama mwandishi wa habari umeona pale uwanjani. Lakini Simba wamejitahidi, wamepata point tatu. Unajua ligi sasa hivi ni ngumu. Kikubwa ni kupata point tatu. Amejitahidi, amepata point tatu. Angalia mechi ijayo. Na sisi kesho tuna mechi yetu, tutaenda kupambana na sisi tupate point tatu.
Okay, kiwango tumeona Moses Phiri pia leo ameingia tena kambani akiwa sasa hivi anaenda kuwa na goli kama 6 kama sikosei. Kwenye timu yako mpaka sasa hivi tunaona wafungaji wamekuwa kisuasua kama Fiston Mayele na vitu kama hivyo. Unaongeleaje kiwango cha Phiri kwa msimu huu?
Phiri ni mchezaji mzuri. Phiri ni mchezaji mzuri, ila Phiri anacheza mpira mkubwa sana endapo Chama akiwepo. Na ndio maana unaona hizi mechi tatu Chama hayupo, Phiri anapata shida sana kufunga goli. Ila Phiri ni mchezaji mzuri bila shida. Na Mayele atafunga. Kwa sababu ligi ni ngumu sasa hivi, na mchezaji ukijulikana mchezaji forward, yani ukijulikana forward mzuri, beki nyingi zinakukamia. Kwa hiyo kuhusu kufunga Mayele sio tatizo, atafunga bila matatizo.
Okay, neno la mwisho kwa wana Simba leo kuhusiana na mechi yao.
Nawapa hongera sana wana Simba, tupambane. Ligi ni ngumu.
Sawa sawa. Asante kwa maoni yako.
Asante na wewe.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.